Mtazamaji, tunaangazia mojawapo ya sekta kubwa zaidi ambazo zimekuwa zikikumbwa na msukosuko wa mara kwa mara. Dr. Mbugua anasema magari ya binafsi ndio yanasababisha msongamano. Joseph Gema anasema ni magari ya binafsi. Steve Strong anasema ukosefu wa nidhamu kwa madereva na kutozingatia sheria za barabarani. Daniel Memba anasema barabara, Zubeda, wacha kaunti ya Nairobi iongeze flyovers. Hii ndio chanzo kubwa, hatuna barabara za kutosha. Steven Ndavuti anasema hali duni ya waendeshaji magari inapaswa wafunzwe maadili mema kuanzia kuendesha gari kitimamu hadi huduma kwa wateja. Elkins Lisiolo anasema na magari ya binafsi, huwezi niambia nikitoka Rongai nishukie Nyayo nikubali. Je, kama ni usiku wa manane nitatembea mpaka mjini vipi? Ndio mada ambayo tunaichangia na tunaichambua hii leo tukiwa na wadau katika sekta ya uchukuzi ambao wote wanadai kwamba hawajahusishwa katika yale mazungumzo ambayo yamefanyika hii leo, japo kuna maafikio ambayo yametolewa. Ndiposa nashangaa nani atatekeleza iwapo nyinyi wenyewe hamkuhusishwa, ama yatatekelezwa vipi?
Tutayatekeleza kwa sababu tumesikia
Kusema kweli.
na kila mtu ameipata. Jambo tu ya kusema ni ya kuwa kwenda mbele, way forward ni kutafuta njia ambaye inaweza kusolve hii problem ya msongamano wa magari. Kidogo katika matatu kuna ile nidhamu, upotevu wa nidhamu, na kidogo na hata nimeeleza serikali watupe training sehemu, kwa sababu hawa vijana hufanya kazi ambaye inasaidia uchumi uwe, na wanaamka mapema so kidogo wanatakana kupata training ambaye inaweza kuwasaidia customer care, courtesy on the road, mambo kama haya. Na ni madereva wazuri sana, lakini ile tu nidhamu ndio inakosa, na ni binadamu wanaweza kusikia. Na wakati wote tumesema tupewe self regulation na polisi watoke tuweze kuwaweka katika ile njia ya kufanya kazi, na naona hivi sasa hivyo ndio njia tunaweza, na ile kitu kinafaa zaidi ni kupata sehemu ya kuegeza haya magari yaweze kuitwa, na kusema kutoa haya magari katika mji ama jijini CBD ya Nairobi sio suluhu, sio suluhu hata kidogo. Kutaendelea na msongamano wa magari. Ile kitu nitakana kuwe na transport system ambaye itakuwa reliable, ambaye itaweza kufanya mimi kama na gari langu naweza kuliacha nyumbani nitumie hii gari la abiria.
Lakini sinadhani kuna hilo pendekezo kwamba magari yanapoegeshwa katika haya maegesho kuna yale mabasi maalum ambayo yatasafirisha abiria kuwaleta katikati mwa jiji.
Lakini itakuwa kidogo, itakuwa ni bei ya kusafiri itakuwa juu hapa hasa ukipunguza gharama utapata wapi gharama?
Nyinyi nanyi mpunguze labda upande wenu.
Kwa hivi sasa hiyo biashara yenyewe haina faida. Faida kwa hii biashara ni ndogo sana, washindwa kulipa loni. Ile kitu inatakikana tu ni kuwe na system ambaye inaweza kila mtu aparticipate, kuwe na dedicated lane ambaye gari ikiteremka itapanda, isiwe katika ile msongamano wa magari, ndio watu waweze kuona wakipata faida, watu wanaweza kuweka rasilimali zao hapo zaidi, kununua magari makubwa na kuwe na ile njia ambayo wanaweza pita wakienda. Najua ni kitu ambaye ni sikitiko kubwa kuona gari inabeba abiria 100 imeketi kwenye traffic na gari ambayo inabeba mtu mmoja, na pale ndani kuna watu ambao kama kungekuwa na dedicated lane, huyu mtu kesho anaweza kufanya namna gani kuacha gari yake nyumbani ama pahali popote aweze kuchukua gari ya abiria. So nafikiria kuna hiyo mpango, lakini kwa hivi sasa ile temporary ambayo inaweza kutusaidia ni kuzungumza, kuhusisha washikadau, kama ni watu wa Waiyaki Way wanahusishwa, wanaulizwa ni njia gani ipi ambayo inaweza kutusaidia kutatua hii tatizo la msongamano wa magari, waweze kuparticipate na wao. Hapo ndio tulikuwa tumeafikiana, tukafika hapo tukasema sasa kuwe na ile consultation, kuwe na ile sensitization, watu kutoka wenye wanafanya biashara katika hiyo sehemu wakutane, waone ni njia gani sawa.
Lakini sasa hilo litatimia vipi iwapo sasa pande zote zinaonekana kujipiga kifua?
Si hatujipigi kifua.
Mambo yanaendelea upande huu, wengine wanasema hatufanyi, wengine sasa suluhu itapatikana vipi iwapo hakuna mazungumzo?
Suluhu, we sober up all of us, alafu tuende tuketi chini na washikadau wale, hata wale wenye wako kule wahusishwe, kuwe na sensitization, ni ipi swala liwekwe kwenye meza, alafu watu wote waongee. Na tayari nimesema ile nzuri zaidi ni kupata sehemu tu ya kuegeza haya magari yawe yakiitwa, itapunguza msongamano wa magari ya matatu Nairobi. Ni Tom Mboya Street kuelekea upande wa chini na pengine Haile Selassie. Haya street zingine matatu hayapiti.
Mbugua, nikija kwako labda kidogo, kwa sababu naona pia abiria wameingiwa na wasiwasi. Tumezungumza na wale kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambao wana wasiwasi kwamba nikija na mtu ni mgonjwa nitamwacha vipi? Hiki kituo cha hapa ni mbali na kile kingine. Labda tufafanue ile kanuni iliyowekwa kwanza kabisa inasemaje kwamba watashukia katika haya maegesho mapya au watashukia katikati mwa jiji kisha wakati wa kutaka usafiri wanarudi katika yale maegesho mapya. Nini ambacho kimeafikiwa hasa?
Hata ingawaje sikuwa katika mkutano huo, lakini nafikiri ile makubaliano ni ati katika pick and drop points hizi zimewekwa, yawekwe magari machache ya ruti. Hayo mengine wale management wa sacco wajue watayaweka mahali gani, ndio wakifikiwa nafasi yao yakiitwa moja kwa moja, ndio ile imejaa mbele ikienda, ile ambayo inafuata ikienda nafasi wanaita ile nyingine inakuja, maanake nafasi itakuwa tu ya magari matatu, mawili yale anaweka moja, anaweka hiyo ingine na ngoja, alafu ile ya kudrop. Na kama termini zote zikiweza kufanya namna hiyo, ni njia moja ya kumaliza msongamano na nafikiri itakuwa mzuri. Na ile nyingine kama vile mwenzangu anaongea mambo ya dedicated lane, tayari tuna barabara kama mbili namna hiyo, namna hii tunaweza kutry for try. Tuna Thika Super Highway ambayo ina service lane kila upande ya nje ambayo inaweza tumiwa express kwa magari ya uchukuzi wa abiria, na pia Uhuru Highway mahali tuna leni tatu pande moja, leni ya nje inaweza kutengwa kwa magari ya abiria, magari ya serikali, magari ya ambulance na yale ya kuzima moto, yani essential services. Hii nyingine madogo yafuate ile line mbili ambazo zimebaki, na kuweko sheria hati magari madogo hakuna wakati itatumia hiyo dedicated lane, na pia magari ya uchukuzi wa abiria PSV hakuna wakati wowote itatumia ile lane za magari madogo hata kama hakuna gari, ndio tuweze kuweka nidhamu. Jambo lingine ni ati tayari kuna kamati imetengenezwa na PS wa transport na ilishaanza kufanya kazi kama siku 10 zilizopita, na hii kamati iko imebuniwa ndio tuweze kuangalia hii suluhisho la msongamano wa magari katika jiji Nairobi utaweza kufanyikaje, nini tunaweza kufanya. Na tayari tulikuwa tumeshaanza kuongea maneno hayo. All of a sudden Ijumaa iliyopita tunaona tu gazeti imewekwa notice hapo ati lazima tu vacate CBD ikifika mnamo tarehe 20, yaani kesho kutwa. Sasa inakuwa ni yapi, ni gani tutafuata, ile kamati au tunafuata mambo ya Sonko na mambo ya gavana? Tayari hajaweka mkutano wa washikadau ndio tuweze kuongea jambo hili.
Naam. Na ndiposa tumeuliza pia mtazamaji, je, unadhani msongamano wa magari mijini na jijini husababishwa na nini? Asilimia 25 kufikia sasa mnasema ni magari ya abiria, asilimia 28 mnasema ni magari ya binafsi, asilimia 5 mnasema ni wachuuzi, asilimia 42 mnasema ni mipango duni. Kwa ufupi, kwa sekunde moja, mabasi hayaathiriwi, sio? Ni yale magari madogo ama ni magari yote?
Matatu iwe basi ya 51 seater, iwe ni basi ya 33 seater, zote bora ni jina matatu.
Zote yote yataathiriwa.
Lakini jambo la kwanza ambayo ilikuwa nasikitisha zaidi, okay, ni ya kuwa kuna magari kulikuwa na discrimination.
Unajua muda umekwisha, lakini
So kidogo wakienda kwenda kukaa chini kwenye table wazungumzie magari yote yafananishwe kwa decision making. Yeah.
Na mjadala huu mtazamaji hautakomea hapa kwa sababu Ali Manzu yuko studioni, atakuwa akiendeleza mjadala huu kwa kina na kujibu baadhi ya maswali ambayo umetuelekezea studioni, kwa sababu muda ndio huo umekwisha. Kwa hivyo endelea kutegea taarifa zetu za KTN leo zitakazokujia muda usio kwa mrefu. Manzu ataendeleza mjadala huu. Jina langu ni Zubeida Koome. Shukran sana kwa kuniazima sikio kufikia sasa. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.